Zote watu sema furaha ya moyo uka moyoni mwa mtu mwenye furaha. Leo ninayo furaha isiyo ya kifani, kuifikia siku ya ajabu kama hii. Baba yetu uliye mbinguni, nakushukuru sana Baba kwa penzi lako la thamani uliloni.
Baba yetu uliye mbinguni, nakushukuru sana Baba kwa penzi lako la thamani. Halo halo, mko aje watu wangu, mko good? Yep, Mama P hapa. Anyways, spend a day with me. Leo tufanyeni usafi tu, si ndio? Nani alisema Mama P sio manyanga? Ea. Mpaka wapi? Anyways, that's it. So guys, today nimeamua kufanya usafi na nyinyi, nikaamua he, ilikuwa a day at home. Nikaamua he, ni general cleaning. Let me make it a memory to me and to you guys. So nikaamka asubuhi, baba pia already alikuwa ameshaenda kazini, nikaamka kujitayarisha hapa na pale, breakfast hapa na pale. So nikabaki peke yangu kabla pia amke, nikaamua acha nifanye ma 1 2 hapa. Nifanye general cleaning juu it has been long, let me tell you my friend, long since nifanye usafi kwa hii nyumba. Aya, nikaamka, nikashughulika pale, nikaanza na kumop. Who else anakuaga na tabia ya ama ni mimi? Nikamop, nikamop, nikafika jikoni, nikajiambia niendelee kumop ama nioshe hizi vyombo hapa kwa sink, nikimaliza si maji itakuwa imemwagika chini ndo niendelee kumop. Hai, sikufikiria mara mbili. Nilianzia kumop kwa mlango, sitting I mean, nikafika kwa mlango juu kitchen yangu imegawanywa tu na mlango. Kitchen, mlango, sitting. That's how the house is. Sijaiwafanyia house tour? Let me check. I think kuna video nilichukua ya house tour but siku postigi ikiwa empty kabla hatujaingia. So nikaamua hebu acha nioshe vyombo bwana haraka haraka. Ndio nikimaliza kuosha vyombo nifanye nini? Niendelee kumop, kudeki, wale Waswahili kudeki jameni, kudeki. Ha? Haya. Na mimi mjue hapo vyombo vyote napambana ili niko mbio mbio pia siamke, maana pia akishaamka my friend kazi haitafanyika, maana you'll have to start, sijui umtengeneze nini, sijui ufanye nini, he. Na hapa already though nilikuwa tayari hapa hivi nikiosha vyombo, uji wake ulikuwa unaendelea kuiva. Kuiva ama kuiva, jameni, jameni, bora mnanielewa mimi. Haya, nikamtengenezea, nikaona sinaosha vyombo. Acha nikiendelea kuosha vyombo, niendelee kunywa chai, ndio ili sufuria ya chai. Mara nyingi nikishinda peke yangu nyumbani huwa siweki chai kwenye thermos. So nikaona hii sufuria ya chai itabakije hapa chafu yenyewe. Nikaweka chai kwenye kikombe ili niendelee kunywa chai nikiosha vyombo, na hiyo sufuria nioshe, ndio ili by the time namaliza kunywa chai hicho kikombe nitakuwa nimemalizana nacho, pia chenyewe nikioshe. Yaani I wanted to make sure hakuna kitu naacha chafu. Hey, jamani. Haya, nikapambana mtoto wa watu jamani. Hapa naharakisha ili pia asiamke kama sijafanya kitu jamani, maana akishaamka itabidi mmeanza kwenda kucheza nje, ama muanze kuwatch Cocomelon, ama muanze kuwatch anaitwa nini? Anaitwa nini? Sijui Aramsamsam. Wa jamani, siku hizi mpaka nimeanza kuimba hizo nyimbo, inabidi nikuwe nazirekodi pia nyinyi mniwatch, si ndio? Muonyesheni watoto wenu Aramsamsam na Miss Rachel. Haya, mtoto watu huyo nikapambana, nikaosha vyombo. Nikaosha vyombo. Sasa hiyo nguo zinaningoja. We had a lot of travels hapa na pale, mbio mbio hapa na pale, so I had a lot to do in that house. Na wewe kama mama ama wewe kama msichana, you know how it feels like. Uko kwa nyumba, nyumba ni chafu, chini ya kitanda kuchafu, hujamop for long, nguo zinakuangalia, vyombo vinakuangalia. He. Yani sikuwa comfortable kukaa kwa hiyo nyumba. I felt like yo, I'm not in my house. So he, nikaamua acha nipambane. Nikamaliza kuosha vyombo vyangu, ndo huyo napangusa surfaces zangu hapo. Stock kulikuwa hakuna. Mnaona nimeosha mpaka mabaketi za uga.
Mwezi uko katikati, kwa hiyo tulikuwa tumemaliza uga. Ndio hiyo sasa. Nikamaliza kusafisha safisha hapo kila kitu. Haya, nikaona naika kitu ya kuweka stuffs. Zinaitwa sasa nini hizo? Veggies ama nini jamani? Ah, si veggies. Maana kuna matunda, matunda pia ni veggies kweli. Haya, matomato, manyanya, vitunguu hizo. Nikaona pia yenyewe haikai sura nzuri, na vile nimeosha vyombo zangu ni safi, kila kitu ni safi, nikaamua twende nalo. Nikaisafisha kuisafisha my friend. Nikaisugua, nikaisugua. Hey. And that's it. Nikaimalizana nayo, nikaiweka kando and I felt nice. Maana sasa the kitchen was sparkling clean. Hey, wadau sijawaambia. Imagine juzi ndo nimejua sparkling water ni nini. Na si kwa ubad. Sinajua hata nyinyi mko hapo wengine wenu hamjui sparkling water ni nini. I used to know sparkling water ni maji baridi safi. Yani sparkling water, maji safi baridi. Ndio sparkling water. Hey, my kitchen looked sparkling clean. Hiyo ni English. So nilijua sparkling water. Kama hujui, hebu enda ujue na mimi, search kwa Google sparkling water ni nini. Usibaki nyuma kama Mama P jameni. Nilifurahia. At least I knew something. Nilikuwa na watch Obinna Show, nikaona mtu ameuliza utakunywa nini, nikasikia kindly get me sparkling water and I was like, yo, am I not in this world? We, hey. Kunje kuna mambo jamani, kutembea kwingi ndio kuona mengi. Na I waited to see that sparkling water. Uzuri Obinna alikuwa tu kwa akili yangu, akaona huyu msichana ni kama hajanielewa. Akaona acha aelezee vizuri sparkling water ni nini. Kumbe mwenye alitumwa na yeye kwenda kuleta sparkling water, the waiter akauliza, oh, sparkling water, okay, what's that? Kabidi Obinna ieleze vizuri sasa ndio sote tuelewe. Ha? Haya, mtoto watu huyo. Uji umeiva hapo, mlikuwa mmenena nimetoka hivyo, nilikuwa nimeenda kuwekelea uji kwa pia nampikiaga uji once juu pia si mpenzi wa uji sana. Nilikuwa nimeenda kuwekelea uji kwa kikombe uendelee kupoa. Ndio sasa niendelee kusafisha safisha. Unaona pale napangusa gasi yangu. I normally use that gas hiyo hiyo kadogo most of the time. Juu hii ndogo hii ingine aka kameko nilika disconnect kwa sababu ya pi jamani. Sasa hivi tuko najionea. Wacheni tu, nili disconnect juu unakujaga unapata ameng'ang'ana kuwasha vile anaonaga wewe ukiwasha. So if you're not careful enough uta cause mambo hukutarajia. Na hiyo ni ile yenye haitumii kiberiti. Sasa unaona it's dangerous for her. I had to disconnect it kwanza mpaka aelewe how dangerous it is. So ndo mimi huyu mama safi nikaamua kupangusa ukuta pale wa jikoni. You know how it looks like wakati unapikia karibu na ukuta hivyo. Lucky enough hapa hivi yani wale watu walinitambua jamani, wakaeka tiles hiyo side ya jikoni kwenye ukuta. Kwa hiyo hata ikashika stains, sina stress sana, ni kupangusa pangusa tu na kitambaa kangu kamaji. Haya, na mambo inakuwa murua, sema murua. Yes, so ndio hivyo nikaamua kusafisha safisha zangu hapo jikoni, kila kitu ikakuwa chonjo kabisa, chonjo, sema chonjo jamani, chonjo. Otherwise mko salama, mnaendelea aje wadau? Maisha inakupeleka aje huko mahali huko? Watu wa biashara jamani, nauza nguo mimi, nauza nguo mimi. Kama hauna namba yangu, chukua namba yangu, save, ni text WhatsApp ni kusave. I do post them mostly on my status. Promote me 07 42 52 95 24. Royal Irene 0742 52 95 24. Kindly do the saving for me and do the favor for me. So ndo hivyo wadau, nikafanya usafi vile inafaa hapo.
Hello. Sina budi la niulize, uko sure ama una guess? For better for worse, hivyo ndo unasema. Will you choose me over and over again?
Ai mamu, mimi nishakuelewa, Tulia kwangu, I'm gonna take it from here. Nitakosa ndo upate my baby, tajinyima unenepe my baby. Ukinikosea mi ndo tasema pole my baby. So now will you marry me baby? Ah, leo nimepatikana, nimepatikana, nimetoka soko leo nimepatikana, nimepatikana. We mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe.
We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe. Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu.
Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu.
Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu.
Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu. Ah, leo nimepatikana, nimepatikana, nimetoka soko leo nimepatikana, nimepatikana. We mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe.
We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe.
Pepo ya kuachana tunaikemea,
Pepo ya kuachana tunaikemea.
pepo ya kuachana tunaikemea,
Pepo ya kuachana tunaikemea.
pepo ya kuchiti tunaikemea,
Pepo ya kuchiti tunaikemea.
hiyo pepo ya kuchiti tunaikemea.
Pepo ya kuchiti tunaikemea.
Utakosa ndo upate my baby, najinyima unenepe my baby. Ukinikosea mimi ndo nitasema pole my baby. So now will you marry me baby? Ah, leo nimepatikana, nimepatikana, nimetoka soko leo nimepatikana, lo lo lo, nimepatikana. Tunafanya vile Mungu anataka, ah, hivi ndivyo Mungu anataka. Nikuvishe pete na wewe univishe pete, tuhalalishe ndoa yetu mbele ya watu.
He wadau, hapa kamera ilinicheza. Nilivyomaliza kuosha nyumba na kuosha vyombo niliingia kufua. So me I thought ninafua, nimeset camera, kumbe it was not recording. Ilikuja kwanza after nimemaliza kufua, nilikuja kuanza kurekod wakati nimemaliza kufua. Sasa naosha washroom ndo niende nikaanike. Sikuwa na manguo mob though, nilikuwa ni nguo za P peke yake, zangu nilikuwa nimeosha. So I had given, so hapa hivi nilikuwa namalizia kuosha washroom ndo niende niende nikaanike manguo sasa. Hey my friend, sometimes I do this stuff. Nimwambie hapa hivi ningepatikana my friend, ningeambiwa hey, sasa Mama P, you are overdoing it. You are overdoing it. Ama sometimes ama uambiwe ah, wewe achana na huko sasa pumzika. But then I do these stuffs. Akikuja akipata iko safi unasikia wow, wow, wow. Hey, he doesn't know what I got through doing it. Yeah? But anyway, I love it that way. Very clean, especially now that I have a kid mwenye anashikashika surfaces zote. My friend, I have to be very careful. Ndio inaitwa kukua mama. Wakati back then ningeambiwa home eti enda uoshe choo, you feel like hata tuachane na home, shule unaambiwa enda uoshe choo, una feel like kwani huyu mwalimu ananiona aje? So that is it. Nikamaliza kusafisha choo. Let me call it washroom juu iko inclusive na kila kitu. Ni choo na ni washroom. So yeah, that's it. I mean ni choo na ni Nani? Bafu. Yeah. So nikamaliza kusafisha, nikaenda kuanika manguo.
Hello. Sina budi la niulize, uko sure ama una guess? For better for worse, hivyo ndo unasema. Will you choose me over and over again?
Ai mamu, mimi nishakuelewa. Tulia kwangu, I'm gonna take it from here. Nitakosa ndo upate my baby, tajinyima unenepe my baby. Ukinikosea mi ndo tasema pole my baby. So now will you marry me baby? Ah, leo nimepatikana, nimepatikana, nimetoka soko leo nimepatikana, nimepatikana. We mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe.
We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe. Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu.
Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu.
Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu.
Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu. Ah, leo nimepatikana, nimepatikana, nimetoka soko leo nimepatikana, nimepatikana. We mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe.
We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe.
Ah, pepo ya kuachana tunaikemea.
Shindwe hiyo pepo, achana tunaikemea.
We, so tell me guys, if it were you. Alikuwa ashaamka. Sasa nani anakubeba hivyo? Umepitia wapi? Hi, Jesus. What are those? Ui. Nani anakubeba hivyo? Dada tena kusema? Ah, nitakuchapa. Hata ujali unatembea tu vile uko.
Guys, and welcome to today's video. We've gotten so much great feedback from the video that we did on what was the title?
Something just to say.
Yeah, no, not the title exactly, but like what it's about, of how our journey from, you know, morphed from how we used to live to now how we live right now as Christians.
Baba baba. Baba baba.
And yeah, we got so much good feedback from it.
Baba baba.
And we were actually like really thinking about, okay, so because you guys kept saying do more videos on this, we were like, okay, which topics, guys, which topics?
Platamu.
Please comment down below, because it will be, I think, much easier for us to be able to tackle a topic at a time in the way as we have to
So guys, mnaona pia alikuwa ashaamka hapa tulivyotoka kuanika manguo pale, alikuja vile ametaka.
um, in our Christian life.
Nikamuosha, nikaoga.
So yeah, so today in today's video, I feel like I'm rambling, oh my gosh, terminology.
Yeah, nikawa tayari nimeshamlisha. I did not manage kurekodi hizo vitu zote. Jamani, I'm trying. I was already tired, like
That's like a small percentage of
Thank you.
tired, my friends.
So it's true.
Hey. So hapa ni mafruits tu nampatia na
No,
Thank you so much.
maziwa kiasi as we watch the Michelle Ngoje show
True.
wasn't.
with her husband. I love watching them, by the way. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Bye bye.